Bwana Yesu ainuliwe, jina lake libarikiwe tena. Nimepata muda mzuri tena huku huwa mbele zenu. Kabla ya yote, nataka kumshukuru Mungu kwa muda huu na saa hii na dakika hii ambayo Bwana ametupatia kwa sana muda hii, mimi na wewe ambaye tusali hewani. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana liinuliwe. Kwa majina naitwa Pastor Paul Mwati. Nampenda Yesu na Yesu pia anatupenda sote. Kabla ya yote, acha niombe Mungu kwanza. Baba Mungu, nashukuru muda huu tuko mbele zako. Asante Mwokozi mwema, tusaidie mimi na ndugu kwa muda huu, kila aliye mtandaoni, tuwezeshe mapenzi yako yatimize, na vunja na kuharibu yote kinyume na mapenzi yako Bwana wetu Yesu Kristo, kupitia jina lako lenye uwezo na mamlaka tele. Amena. Ninawasalimu nyote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Ninalo neno ambalo Bwana ametia moyoni ili nikuje tena nikukumbushe kwa saa kama na muda huu, ndugu yangu, mahali popote ulipo. Ninajua haupotezi muda kwa muda huu kuwepo kwenye mtandao. Ninajua utaguswa, ninajua Bwana atakujibu kupitia mahitaji yako. Na ninayo neno kweli, ni neno nzuri ambayo litatusaidia kwa sana muda huu, na ndio maana niko hapa. Niko hapa sikuje kupoteza muda, bali ninakuja ndugu kukukumbusha na kukuambia amka. Amka, ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kumtafuta Bwana katika jina la Yesu Kristo. Basi ninalo neno tena, ninaomba zaidi sana unisikilize kwa makini ndugu yangu, usitoke karibu na simu yako, usitoke karibu na kompyuta yako, mahali popote ulipo, jitahidi sana kweli, endelea kuwa unanifuatilia. Ninajua ya kwamba utasaidiliwa kupitia jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ninaamini ya kwamba Roho Mtakatifu atakusaidia, atakuongoza mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ninalo neno, kichwa cha neno kinasema hivi: nguvu ya upotevu ama waamini upotevu. Haleluya. Hapo tunaye mmoja ambaye tutakayemuona mtu huyo ambaye anayesababisha watu, yaani wanakuwa na ile uwezo na mamlaka ya kupotea, ya kutokuamini kweli. Tutamuona ni nani, na tutaona kanisa. Kanisa ni mimi na wewe ndugu yangu. Haleluya. Basi ninayo neno ambayo imekaa muda mrefu moyoni mwangu, na Bwana ameona ni vema tuchangie kwa sana muda huu ndugu yangu. Ninajua ya kwamba tuko nyakati ngumu sana, na mambo haya ambayo tunayoyaona mimi na wewe sio mageni, bali ni mambo ambayo yanatendeka kweli kwa uhakika. Kwa macho yetu tunaona, kwa macho yako unaona vyenyewe viko vinatendeka katika dunia hii. Haleluya. Wanadamu kwa sasa wanapenda tu uongo. Yaani umdanganye mtu ndio utaonekana uko rafiki yake na utaonekana umependwa na watu sana, kipindi ambako unashuhudia uongo. Kunayo nguvu fulani katika uongo ndugu yangu. Kama jinsi kunayo nguvu katika damu ya Yesu Kristo, na ndio jinsi hivyo hivyo kunayo nguvu katika uongo. Haleluya. Tutaona maneno haya ambayo ndugu Paulo, mtume Paulo alikuwa akiandikia katika kanisa la Wathesalonike wa pili. Alifika huko akawatia moyo, akawaambia wasimame katika zamu, wasiogope, wasitishike na mambo ambayo wanayoyaona, bali Wamtegemee Mungu, wasimame katika neno lile ambalo walilopokea, ili wasidanganywe na manabii wa uongo, wasidanganywe na watu waongo, kwa sababu hata ile kipindi ya zamani, ile kizazi cha mbele, kulikuwepo watu waongo, manabii wa uongo, wa kuabudu miungu, wa kuabudu sanamu, wa kukataa jina la Yesu, wa kupinga, vilikuwepo. Haya ambayo tunayoyaona tu ni mambo ambayo yalikuwepo toka zamani. Haleluya. Basi ndugu Paulo alipofika katika kanisa la Wathesalonike wa pili, akawaambia, akawatia moyo, akawaambia msidanganywe, msisikia kwamba wanawaambia Yesu amesharudi, Yesu anarudi, Yesu anakuja, lakini akawapa alama akasema, yaani mtakapoona haya ndiyo mjue kwamba yuko mlangoni. Haleluya. Paulo alitia moyo kanisa la Wathesalonike. Na mimi nakia kutia moyo ndugu yangu, nakia kutia moyo, jikaze, jikaze, tafuta kweli, jikaze, tafuta kweli, toka katika nguvu ya upotevu, kwa sababu dunia hii iko katika nguvu ya upotevu. Haleluya. Awe Mkristo asiwe Mkristo, dunia iko katika nguvu ya upotevu. Haleluya. Bwana Yesu atusamee. Yaani watu wanaamini uongo, watu wanapenda wawaambie uongo, ndiyo utaonekana rafiki, utaonekana kupendwa na watu. Haleluya. Ninayo siri kubwa ambayo kabla sijasoma neno la Mungu, ndugu yangu, be careful. Be careful. Yaani kwenye mitandao ambayo tunayoonekana kwenye WhatsApp, Facebook, Instagram, kila sehemu, wapi, mambo ya elektroniki yote, ndugu yangu, tuwe makini sana, kwa sababu shetani ametumia nguvu hapo ya kuvuta watu ili watu wasiamini neno la Mungu, watu wawe wadhaifu wa neno la Mungu, watu wawe wadhaifu wa kutokusoma neno la Mungu. Haleluya. Kweli tujikaze sana, tujikaze sana, kwa sababu kwenye hizi mitandao hii ingia, lakini ujue umeingia kwa sababu gani? Kwa sababu ukiingia kichwa kichwa, ndugu yangu, hata na wewe utapotoshwa. Haleluya. Utapotoshwa kwa sababu nguvu ya uovu iko inatenda kazi katika dunia hii. Basi twende na maandiko yetu, tutasoma katika Wathesalonike wa pili. Kabla ya yote, Wathesalonike wa pili sura yake ya 6 mpaka 12, lakini ukiweza soma Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 12. Ukiweza jikaze, jipe muda wa kuwa nasoma neno la Mungu, ndugu yangu, jikaze sana. Ukiweza soma Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 12, lakini mimi nitasoma tu kwa Wathesalonike wa pili sura ya 2 mpaka 12. Twende katika maandiko matakatifu. Neno la Mungu linasema waziwazi hivi, kwa sana muda unasema hivi: na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule aasi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali hawakubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu waamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika Udhalimu. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana liinuliwe. Ndugu yangu, kwa sasa Mungu ameruhusu mwanadamu afanye kenye anachopenda, kwa sababu wanadamu hawana masikio. Kwa sasa wamefunga masikio, wataki kusikia ama kufuata hiyo kweli. Haleluya. Paulo alishauri kanisa la Wathesalonike wakati alifika huko, akawashauria, akawaambia wajikaze sana, wasichanganyikiwe, wasidanganywe, kwa sababu huyo waliosema hapo anayejifananisha kwa sura ya shetani atawadanganya watu kwa maishara maajabu yake, ni huyo anayeitwa mnyama. Haleluya. Ukisoma kwenye Ufunuo Yohana, hapo ndiko utaona neno la Mungu si linasema waziwazi, yaani anafanya kazi, amepewa nguvu na Ibilisi shetani, huyo mnyama anawadanganya watu. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe, jina lake libarikiwe. Ndugu yangu, watu hawapendi kufuata kweli. Watu wanapenda kudanganywa, na Mungu ameruhusu sasa watu waendelee kuishi katika kudanganywa. Haleluya. Kwa sasa hiyo siri ya kuasi inatenda kazi dunia nzima. Kwa sasa huyo mnyama anatenda kazi kwa siri, lakini hajafunuliwa wazi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kanisa haijaondoka, kwa sababu Yesu hajarudi kuchukua kanisa lake bado, ndio inasababisha ajifunue wazi wazi. Lakini kwa sasa anatenda kazi mnyama, anatenda kazi. Ndio maana mnakuta sasa hiyo demon internet wanakuwa wanafanya kazi kwenye mamitandao, wawavute watu, yaani nguvu ya kukubali kukua na udhaifu katika kiroho ndiyo sasa inafanya kazi. Ndio utakuta wengi kwa sasa ukiwaambia wasome neno la Mungu, wadhaifu wa kuomba udhaifu, hata akiomba anaomba dakika 2-3, akisoma neno la Mungu dakika 1, 2, 3 amechoka usingizi. Lakini akiwa kwenye ma internet, akiwa kwenye Facebook, akiwa kwenye WhatsApp, akiwa kwenye TV kuangalia movie, kila fasi yote kwenye kuna hiyo kunayo kuwa, yaani mtandao wote ambao mtu anaona, unakuta unakamata masaa, saa 1, saa 2, saa 3. Lakini kwa ajili ya kazi ya neno la Mungu haiwezekani. Kwa ajili ya kazi ya Mungu hapana. Ni nani? Demon internet anafanya kazi kwa sasa, iko nafanya kazi. Iweni makini sana mnapoingia kwenye mitandao, mwe makini sana, kwa sababu hiyo demon internet iko nafanya kazi na iko na nguvu sana. Ndio maana wadanganya watu. Ndio maana mtakuta kwa leo kila mtu anafanya, anajisikia, mtu anajisikia huru kwa kusema uongo, kwa kuamini uongo, watu wanaamini. Ndio maana leo mnapokuta mambo yanabadilika katika dunia hii, sio mambo ya kushangaa. Mambo ambayo yanabadilika kwa dunia hii sio ya kushangaa. Yote mnayoona kwa macho yenu msishangae. Hiyo ni nguvu ambayo huyo mnyama anapewa na huyo ibilisi shetani, yani shetani, ili avutie watu waishi katika maisha ya distraction. Kunayo nguvu ya ajabu katika uongo, katika upotevu. Bwana ameachilia watu kweli waendelee kuamini uongo, kwa sababu wakati tafika kipindi ya kanisa kunyakuliwa, Bwana wakati atafika kuhukumu shetani, nao wote ambao waliomfuata shetani wataenda naye na watahukumiwa pamoja, kwa sababu watu wanapenda kudanganywa, watu wanapenda tu waambiwe uongo, waamini uongo. Pale utakuta watu wanafurahi, watu wanakupenda kwa sababu ya nini? Uko na wadanganya. Haleluya! Hiyo ni njia ya kishetani, hiyo ni njia ya ule mnyama ambaye ndio tunasikia kwa majina anaitwa 66, lakini kwenye Ufunuo Yohana ndio ukisoma huko utaona wazi. Haleluya! Nimekuja kuwaambia kunayo nguvu katika uovu. Dunia imeishi katika uovu. Haleluya! Bwana Yesu aturumie. Ndio utakuta kwenye mitandao watu wanaposte nusu uchi, watu wanatembea nusu uchi. Yani watu hata leo kwa leo mtu kuonesha mwili wake, yani utupu, hana aibu, ni kawaida, inakuwa kawaida. Kwa sababu ya nini? Watu wanaishi katika mamitandao, Wanaendelea kuangalia vitu vichafu ambavyo visivyostahili. Watu wanaendelea kuangalia kwenye mamitandao, wanaona vitu vya ajabu. Demon internet. Bwana Yesu aturumie, Bwana Yesu atusaidie. Huyo roho ya kuasi inatenda kazi, lakini haiyakuwa na nguvu. Haleluya. Haiyakuwa na nguvu bado, kwa sababu Yesu hajarudi mara ya pili kuja kuchukua kanisa lake. Lakini kwa sasa inafanya kazi, ndugu yangu. Ndio maana kwa sasa watu tu wako wamezubaa, wako distracted tu, watu yani wanapenda tu kuambiliwa uongo tu, kuhubiriwa uongo tu. Watu wasiwaambie kwamba hiyo ni itakupeleka kwenye jehanamu, hiyo ni dhambi, hiyo ni makosa. Watu hawapendi, watu wanapenda kuambiliwa uongo, kuhubiriwa uongo. Hapo utakuta watu wanakupigia makofi, utakuta watu wanasema kweli hiyo ndio neno la kweli, neno la uzima. Ndugu yangu, Bwana ameruhusu ili watu waendelee kuamini uongo, kwa sababu wanadamu wanahubiriwa lakini hawapendi kusikia. Wanadamu wanaambiliwa habari ya ukweli lakini hawapendi kusikia, kufuata hiyo ukweli. Wanadamu wamechagua uongo, wanadamu wameamini uongo. Ukimwambia hiyo ni dhambi, ukimwambia hiyo itakuhukumu, itakubeba kwenye jehanamu, hakuelewi. Lakini ukimpigia mikono kwa hakika yoyote ambayo nayo yatenda, pale mtakuwa warafiki, pale watakupenda. Ndugu yangu, kuweni makini sana kwa nyakati hii ambayo tupo. Nyakati tupo. Paulo aliwaambia mtakapoona ile uharibifu ikisimama mahali patakatifu, hapo muweni makini ya kwamba Yesu yuko karibu kuja. Haleluya. Yesu yuko karibu kuja, kwa sababu sasa dalili imetutimilia, iko karibu. Uharibifu umeingia mahali patakatifu kwa sasa. Yale ambao Paulo alisema miaka iliyopita, miaka kwa kanisa Tesalonike, kwa sasa yametukaribia. Walikuwa wakizani ya kwamba Yesu atakuja ile kipindi, lakini Yesu hakurudi. Ila unapoangalia sasa wakati na mazingira na kipindi tunayoishi, yale mambo yametutimilikia wazi wazi. Ndio maana mtakuta kwa leo kanisa ya shetani iko wazi, inaanza fanya kazi hadharani, watu hawajali kwa sasa, kwa sababu anaanza kujionesha, lakini hajakuwa na ile uwezo, kwa sababu kanisa iko hapa, haijaondoka. Haleluya. Bwana tusaidie ndugu yangu, Bwana tuwezeshe ndugu yangu. Kila chochote ambao unaofanya kuweni makini. Demon internet, yani ile pepo ya kwenye mitandao anafanya kazi kwa nguvu sana, kwa nguvu. Wewe pekee ujichunguze namna gani umeendelea ama umefocus kwa ajili ya Mungu ama kusoma neno ama kuomba, na namna gani unaokamata muda kwa ajili ya Facebook, WhatsApp, kuangalia TV, whatever, movie, nini, kila kitu uangalie, kisha upime mzani. Aiombe hata kukutabiria, lakini ujichunguze roho yako tu. Aiombe mpaka bakwambie ndugu yangu uko kwenye distraction, uko kwenye kuzubaa. Pima tu roho yako, pima huduma, pima kazi yako, utajitambua kwamba uko kwenye hiyo, yani demon internet. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Ndio utakuta dunia kwa leo yani imeharibishwa na mambo ya ajabu. Watu wanaamini uongo, watu wanaamini yani mambo ambayo haina faida, ni faida ya muda mdogo, baadaye ni kilio na kusaga meno. Ndugu yangu, Mungu hapendi uongo. Ndio maana Mungu anaacha wanadamu sasa waamini uongo, lakini Mungu hapendi uongo. Mnajua kwamba dunia iliharibika kwa ajili ya uongo. Mnajua kwamba dunia leo tuko katika mateso ni kwa sababu ya uongo. Na ndio maana Mungu hapendi uongo, lakini watu kwa sababu wanaamini uongo, wanaamini mahubiri ambayo haiwasaidii, haiwajengi. Watu wanaamini tu wawahubirie uongo. Lakini nakwambia ndugu yangu, Bwana ameruhusu ili watu waamini uongo kwa sababu wanadamu masikio yamefungwa. Haleluya. Ninayo kidogo ya yani ya kidogo ya ujumbe ambao ninataka tushare saa muda huu, acha niwaambie kidogo ndugu yangu. Niliwahi kuona kwenye ndoto, nimeona mkusanyiko watu wengi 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 sana, watu wengi wa kupita kiasi, wengi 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 wengi, wamoja wako chini. Ilikuwa ni mbele ya hii nani COVID-19 haikuwa haijatokea, kabla ya mwezi mwa ikatokea. Nikaona watu ni wengi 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 wengi, na wengine wanapanda juu ya mti ndugu yangu, wakifagiria dhambi. Kisha baadaye wakaninyanyua juu ili nione kwenye wale watu wako wanaelekea. Nikakuya kuona siku moja, naona hivyo wananipeleka kwenye hospitali moja, yani wananipeleka juu ili niangalie venye viko vinatendeka ndani ya mahospitali. Haleluya. Nikakaa kuona ndugu yangu gisi mahospitali iko inafanya uchafu ndugu yangu, gisi watu wanapenda homosexuality, gisi watu wanapenda maisha ya ugei, gisi watu wamejigeuza maumbili kwa leo. Ile yote ni mbindu ya shetani, ile yote ni nguvu ya kuamini uongo, na Bwana ameacha, ameruhusu yale yote. Wakakuja kunionesha jinsi yani shetani amekamata dunia na hii makundi ya kampuni ya pornography. Nikaona yani ile kampuni ya pornography imeharibisha dunia. Ndio maana unakuta wa lesbian, homosexual, watu kujigeuza maumbili, yani kila mtu anafanya anakosoa Mungu akuniumba vizuri. Unakuta watu wanafanya wanapenda hiyo yote, aseme ni ile kampuni ambayo iliyoanzisha hii mambo ya watu kutembea uchi, kufanya vitu vya ajabu, ndio imeharibu dunia. Na watu kweli wengi wamevutwa na mvuto hiyo. Ndio maana Bwana ameruhusu watu waamini uongo. Ndugu yangu, usifikiri ambayo uko nayatenda yanampendeza Mungu, hayampendeze, lakini Bwana ameruhusu ufanye kiutakalo, useme uongo, uamini uongo, ufanye unayopenda. Kama utafanya ufanye, Bwana ameruhusu, lakini mwisho wako utalia na kusaga meno, ndugu yangu, utalia na kusaga meno. Kweli kwenye mahospitali mambo yanatendeka ni ya kutisha sana, ndugu yangu. Shetani ameshika dunia, ameshika dunia. Watu wengi wanaangalia mapicha ya watu wako uchi, watu wengi wanafurahia hiyo. Haleluya! Homosexual, maisha kama hayo, yaani watu wanaona ni kawaida, wanamkosoa Mungu, asemi Mungu uliniumba mwanaume napenda niwe mwanamke. Mimi Mungu uliniumba mwanamke napenda niwe mwanaume. Mungu uliniumba mubaya, acha nijifanye mzuri, wewe uliniumba vibaya. Watu wanamkosoa Mungu. Itatuangamiza. Yesu yuko karibu kabisa kabisa, kwa sababu ni kama Sodoma na Gomora. Ingawapo zamani alikuwepo, lakini kwa sasa dhambi amepanda juu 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 sana. Watu wanakuwa mlevo mpaka ya kupanda kwenye miti kwa ajili ya dhambi. Haleluya. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, upime mzani. Kama wewe ni mvivu wa kusoma neno la Mungu, kama wewe ni mvivu wa kuomba, hata ukisoma neno la Mungu unasoma dakika moja, kuomba unaomba dakika 2, 3, 4, 5, ujue kwamba uko kwenye demon internet. Demon internet iko inaku monitor, iko inakuchungulia, iko inakukontrole. Jikaze sana utoke katika demon internet. Jikaze sana. Utajikaza kwa kusoma neno la Mungu, kwa kuona hatua yako inaenda katika maombi, hata kama uko katika hali ya udhaifu, lakini kama unapata hiyo neema ya kuomba, unapata hiyo neema kweli ya kukuwa nasoma neno la Mungu, jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu Bwana atakugusa, atakutosha katika hiyo hali ambayo uko nayo, kama unatia bidii. Haleluya. Kama unatia bidii ndugu yangu, Bwana atakutosha katika ile hali. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Hata kama unakuta umeonekana umeshindwa, unajikaza njia yote, lakini umejikuta umeshindwa, nakuambia kwa muda huu, jipe bidii kwa kusoma neno la Mungu. Hata kama uelewe, soma neno la Mungu. Hata kama unakuta ukijisikia kwamba vile uvivu ya kuomba, ninakushauria ndugu yangu, jikaze, jikaze kwa bidii yako, itamfanya demon internet hata kukontrole tena maisha yako. Haleluya. Kwa sababu kweli anatenda kazi.
na hakuna ana uwezo na mamlaka ya kuiepuka. Ndio maana haya yote mnayoyaona, oh, tuko kwenye maendeleo. Watu hawana aibu ya kuonesha miili yao. Kwa leo watu hawana aibu ya kuonesha miili, eh? Unakuta mtu anavala kaputula na poste kwenye Facebook anaitwa Mkristo. Anavala kola anaposte kwenye Facebook Mkristo. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie. Ndio maana unakuta leo watu wanatembea nusu uchi. Yaani watu miili yao tena hawana aibu, wanakubali kuamini dhambi, wanakubali kuamini uongo, wanakubali kuamini upotevu. Ndio dunia leo. Bwana Yesu aturumie, lakini Mungu ameruhusu watu waamini uongo, lakini mwisho utakia sema Bwana, ningelijua itakuwa nyuma, itakuwa too late. Ndio maana nimependa kukuambia neno hili ndugu yangu, jikaze usome sana, uelewe, utambue ya kwamba kwa sasa Ibilisi amempatia yule mnyama muongo, anafanya kazi na akitenda kazi kabisa katika dunia hii na kwa nguvu, kwa kasi mpya. Ndio maana unakuta watu hawapendi kusoma neno la Mungu, ingawapo wanaenda kanisani, wanapenda kucheza tu, bakibambia kucheza wanacheza, miziki tu ya kucheza, ndio watu wameona lienge. Lakini kuingia katika neno la Mungu kama tazama ya maombi hawapendi. Kuambia hiyo ni dhambi, mnakuwa waadui. Bwana ameruhusu watu waamini uongo, lakini mwisho ya yote Bwana atawahukumu sawasawa na udhalimu ambao watu wameamua kuchagua. Ndugu yangu, usiwazie kwamba Mungu ni mpumbavu. Sio mpumbavu. Usiwazie kwamba uko unatenda dhambi unasema ah, naona kama ni kawaida. Sio kawaida. Mungu ameachilia, ameruhusu. Ni we mwenyewe sasa kufanya bidii. Ukifanya bidii na atakukaribia. Haleluya. Bidii yako ndio itakufanya sasa utoke katika demon internet. Ndio maana nimependa kuambia ndugu yangu, tujikaze sana, tujikaze sana, tutoke katika demon internet, kwa sababu anafanya kazi kwa nguvu sana, na watu kweli wameamini, watu wengi wamemwamini huyo muongo anayeitwa mnyama. Kwa sasa anafanya kazi. Mkisikia huyu mtumishi amebanwa, mkisikia kanisa imefanywa hivi, mkisikia yale yote msishangae, kwa sababu Bwana ameruhusu yani watu waamini uongo. Bwana ameachilia wanadamu wafanye yale ambalo watakalo. Haleluya. Lakini mwisho wa yote ni Bwana atakuhukumu. Unajua kwamba waongo hawataingia mbinguni. Unajua kwamba shetani kwa sababu ameendelea kupulizia dunia uongo uongo, hukumu yake ni ya milele. Na wote ambao wanaofuata uongo hukumu yao ni ya milele. Unajua hiyo yameandikwa katika neno la Mungu. Ukisoma hapo katika ile Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 1 mpaka 12, soma ndugu yangu, itakusaidia maneno haya. Ndio maana maneno haya sitaki niibakie nayo. Bwana ameona ni vema tuchangie ili niwakumbushe tena, niwakumbushe ya kwamba mjikaze kutoka katika demon internet ambaye anamonita wanadamu kwa sasa kwenye mafacebook, kwenye WhatsApp, katika mitandao yote. Watu wawe wavivu wa kusoma neno la Mungu, watu wavivu wa kuomba, na akisoma neno la Mungu asome dakika moja mbili, ama asielewi, na akiomba aombe dakika moja ama mbili ama 10 ikiwa nyingi. Watu wasifunge. Ndugu yangu, Bwana aturumie, Bwana tusaidie. Basi kwa muda huu tuombe pamoja, tumwambie Mungu, Baba nisaidie nitoke katika hii hali, nitoke katika demon internet ambaye anatenda kazi kwa sasa. Baba nitoke katika udanganyifu, Baba nitoke katika hii hatua ya watu ya kutembea uchi, nusu uchi. Baba nitoke katika hatua ya kuvaa mimi mwenyewe mwili wangu niuheshimishe. Yaani ni muda ambao tuombe pamoja ndugu yangu, tuombe pamoja.
Tunaishi wakati mgumu mgumu sana, kwa sababu hatuwezi tukaweza chochote isipokuwa neema ya Mungu. Lakini neema ya Mungu itatokana kama wewe unafanya bidii ya kuitafuta, ukitafuta ukweli, kufuata kweli, kutaka kweli, na Bwana atakusaidia na utajua ukweli. Lakini kama hutaki ukweli, utabakia katika ile ile hatua ambayo uko nayo kwa sasa. Utaenda kanisani, utarudia, utaenda kanisani, utarudia, utaimba, utarudia, lakini uko pale pale, hautoki, haubadiliki, kwa sababu kunaye mtu anayekukontrole maisha yako. Demon internet iko nafanya kazi kwa maisha yako, na uwezi muacha huyo demon internet isipokuwa kama unafanya nguvu ya kuomba sana, ama ujitenge na mitandao, usio mtu wa kuzoeazoea mitandao. Ukifanya hivyo itakusaidia. Tunakuya sisi kwenye mafacebook kuhubiri neno la Mungu, kwa sababu ni hivyo tu, ni wakati. Ikibidi wakati ya mikutano tutafanya kipindi ambao Mungu akituruhusu, tukiona kwanza hii magonjwa yanapungukiwa, Bwana akituruhusu tutafanya mikutano kwa ajili ya kazi yake. Haleluya. Ndio maana tuko kwenye Facebook kwanza kwa kukumbusha watu tu, kwa sababu tutahubiri injili katika mitandao, katika njia yoyote, ili angalau hata roho moja ikisikia, roho moja ikibadilika, roho moja ikiguswa na Bwana itakuwa amina. Haleluya. Ndio sababu kubwa. Basi tuombe pamoja, tuambie Mungu tusaidie kweli, tusaidie Bwana, tutoke katika uongo, nisaidie Bwana nitoke katika uongo. Basi tuombe maombi pamoja. Bwana tusaidie tutoke katika kuamini uongo. Bwana, tunavyoishi katika maisha ya uongo, tunawaza ya kwamba tuko katika sheria, tuko katika haki. Bwana tuhurumie, kwa sababu wewe Bwana umeyaruhusu, neno lako linasema umeruhusu watu waamini uongo. Tuhurumie Mungu, tuhurumie Bwana Yesu, tutakase Bwana. Hatutaki kuamini uongo leo katika jina la Yesu. Demon internet shindwa kwa maisha ya ule dada, ya ule mama, ya ule kaka, ya watu wote katika jina la Yesu, awe Mkristo awe mpagani, katika jina la Yesu. Baba, tunaendelea kuomba uwezo, ujasiri, tupe bidii ya kukutafuta kwa nguvu yetu, tupe bidii ya kutafuta kweli, tukijua hii kweli itatuacha huru. Bwana tusaidie, hatuwezi mshinda huyu ibilisi kwa midomo tu, hatuwezi mshinda huyu ibilisi kwa sababu tunaimba, hatuwezi mshinda ibilisi kwa sababu tunaenda kanisani, lakini inabidi kufanya tendo fulani Bwana ili tumshinde. Utupe uwezo, utupe maarifa ya kuelewa, ya kutambua, ya kutaka kujua kweli. Usaidie Baba katika jina la Yesu. Dunia nzima naombea Bwana, naombea Marekani nzima katika jina la Yesu. Bwana, ona mambo yanapatikana kwa hospitali, tusamee, hurumia dunia ili tutoke katika hii maangamizi ya magonjwa ya corona, COVID-19 Bwana, na mengine atatokea Bwana kama tutajinyenyekeza. Yesu tuhurumie, tuhurumie, kwa sababu dhiki kuu inatukaribia Bwana, tuko kwenye dalili hiyo. Tusamee Mungu, tuhurumie, usiuache hasira yako iwake juu ya maisha yetu, hasa kwa nchi za Ulaya, Marekani, Bwana, Ulaya yote, Uingereza Bwana, fasi yote, Paris, sehemu yote Bwana, ombea Mungu, saidia, hurumia, hurumia watu wako katika jina la Yesu. Hurumia Bwana, hurumia mji wa Ulaya, maana dhambi imeonekana imefika kabisa juu juu sana Bwana, tuhurumie, hurumia hiyo makampuni ambayo imetuletea dhambi, kampuni zinatuma watu leo wana create ma pornography, watu wanajigeuza mamili, watu wanajigeuza maseksi Bwana, wanawake waliosema hatustahili wakajigeuza wanaume, wanasema hatustahili Mungu hurumia, hurumia machafuko kama Sodoma na Gomora, hurumia, hurumia Baba, hurumia, hurumia Yesu, hurumia Mungu wangu, hurumia Yesu Kristo, tuhurumie Baba, hasira yako si wake, tuliza makali Mwokozi, tuliza makali juu ya dunia, juu ya wanadamu. Mungu tusaidie, saidie Bwana, tusaidie wewe, haupendaki dhambi, haupendaki dhambi, na dhambi ndio inasababisha haya yote yanaanza jitokeza. Kutana kila umoja muda una sahi. Asante Mwokozi mwema, wewe ni Baba. Tabakia Baba, mapenzi yako yatimize, ya shetani yashindwe, damu ya Yesu ifunike kila umoja kwa muda huu. Kutana na ule ndugu, ona kilio ya moyo wake, anahangaika Bwana, anatamani kuacha dhambi lakini ameshindwa, ataacha hai. Bwana kutana naye, mapenzi yako yatimizwe muda unasai. Naomba neema, upendo, baraka Yesu Kristo, kila aliyekuwa mtandaoni umsaidie, kila atakayesikia mahubiri umsaidie, imjenge, imbadilishe katika jina la Yesu. Tuungane kwa safari ya mbinguni Baba, kwa sababu wewe ni mwaminifu kwa haki, kupitia jina la Yesu lenye uzima, lenye baraka tele. Amena. Basi ndugu yangu, Bwana tubariki, usichoke kunifuatilia. Ninao mambo mengi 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 sana ambayo nitaongea, mengi mengi, ninao ushuhuda mengi kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu. Kweli usichoke kunifuatilia, na wapenda Yesu anatupenda sote katika jina lake Yesu Kristo. Amena.
Jesus. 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 Jesus.